Alikuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dogo Paten pamoja na ZUCHU walicheza singeli ambayo iliwafanya watu wachangamke. Ni ya upotovu wa maadili, na hiyo sio kwa singeli tu, iwe ni mziki wa Injili.
Naam bwana, hii ni kauli ambayo imezungumzwa bungeni kuhusiana na kuzingatia kwa maadili katika muziki wa Singeli. Kama ulivyosikia hapo, mheshimiwa alikuwa anazungumzia kwamba inapendeza iwapo kama vijana wakawa wanafanya kazi zao za mziki, hata kama iwe ni mziki wa Injili, Singeli, dance na mingine tofauti tofauti, lakini wawe wanazingatia maadili, ni kitu ambacho kinapendeza. Na ametolea mfano, kwa mfano katika tamasha ambalo lilifanyika pale Kawe Tanganyika Packers, aliona Pateni na ZUCHU alipanda on stage na watu walifanya mziki wa Singeli na watu wakachangamka na maisha yakaendelea vizuri na ilikuwa ni momenti poa. So maadili lazima yazingatiwe na yakizingatiwa mambo yanakuwa mazuri na tasnia ya mziki inaenda mbele na inapendeza kwa kweli. So hicho ni kitu ambacho kimezungumzwa bungeni na Mheshimiwa Waziri Palamagamba Kabudi. Ameusifu na amesifu mziki wa Singeli kwa kupiga hatua, huku akiwasifu ZUCHU pamoja na Pateni, Dogo Pateni ambaye huyu ni msanii chipukizi katika mziki huo wa Singeli, na kuwataka wasanii wengine pia vile vile wazingatie maadili kwenye miziki ya aina yoyote ile wanayoifanya. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho ni kitu positive, tunaweza kusema hivyo kutokana na kwamba Mheshimiwa mwenyewe pia amesupporti na ameona kwamba sasa hivi Singeli imekuwa tofauti na hapo awali. Awali ilikuwa inaonekana kama vile ni uhuni uhuni tu, makelele na nini na kuimba vitu vya ajabu ajabu, lakini this time around mambo yamekuwa tofauti. Singeli inafurahisha watu mpaka wabunge, mawaziri, waheshimiwa wanacheza mziki huo. So ni kitu positive. Ukiwa kama mdau una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hilo, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.